Sikilizeni watu wa Makambako, tunahitaji wawakilishi bungeni, tunahitaji wawakilishi halmashauri. Tunapataje wawakilishi hao? Tunahitaji mpiga kura ya ukombozi, tunahitaji mpiga kura ya ukombozi kama ambavyo jina lenyewe linajieleza. Mimi leo hii ni mgeni maalum kwenye mkutano huu. Sikiliza nikwambie, duniani kote tunahitaji watu wa kutusemea. Poleni sana watu wa Makambako, toka nchi imeumbwa mmetawaliwa na chama kimoja. Tunatarajia Makambako ndio muwe mfano kwenye nchi hii, kutuletea viongozi wa upinzani wakasumbua kwenye baraza la madiwani, wakasumbua bungeni. Sikilizeni, tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji mafuta ya pikipiki yapungue. Tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji mifuko ya simenti ipungue ili vijana wote mjenge. Tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji bati zipunguzwe kodi ili watu wajenge. Watu wanaishi kwenye nyumba za kupanga sio kwa kupenda. Mambo ni magumu, kodi zimeongezwa kwenye vifaa vya ujenzi na kila kitu, lakini pia kuna utapeli unaendelea unaofanyika na Chama cha Mapinduzi. Waliwatangazia mikopo ya halmashauri toka mwaka jana, mnahangaika kutengeneza vikundi ili muweze kupata mikopo ya halmashauri. Juzi wamewadanganya kwamba watawapa mwezi wa 9. Wanatumia fedha zenu za kodi zenu kuwalaghai. Waumivu wa mikopo ya halmashauri wako hapa, msijifiche. Najua mmejisajili kwenye vikundi na hamjapata hela. Mi mwongo mkweli? Poleni sana, hizo zote ni siasa. Zile fedha ni za kwenu. Sheria inataka zitoke kila baada ya miezi 3, lakini mmeomba toka mwaka jana mwezi wa 10, wanataka waje wawagawie mwezi wa 9, muone kama ni wazuri. Amesema leo hapa katibu wa jimbo hili, kila unachokifanya ndugu yangu kwenye nchi hii unakatwa kodi ya asilimia 18. Usimchukie muuza duka yule, naye ameshakatwa kutoka bandarini. Kwa hiyo kupewa maendeleo sio fadhila, ni haki yenu. Na bahati mbaya sana mna mbunge hapa, mbunge wenu anasema Makambako kuna mabii na mabii na mabii. Mji wenye mabii hauwezi kuwa na vumbi kama hivi. Mji wenye mabii wananchi wake hawawezi kuchoka kiasi hiki.